Ebana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel ya Bio Media, hope uko poa, lakini pia kwa upande wangu mimi niko vyema kabisa na tayari official Rose D on the microphone katika kukuhabarisha na zile habari mbalimbali ambazo zimeweza kumake headline. Kama ilivyo kawaida, kama hujaanza kusubscribe, endelea kusubscribe, kushare, kulike, kucomment, itakuwa inapendeza. Ebana, katika ulimwengu wa habari na burudani leo tunaangazia story ambako mchungaji mmoja ameibua gumzo mitandaoni, asema leo ndo mwisho wa dunia, akaoteshwa na Yesu Bwana, ataja yale ambayo yatatokea. Ambatana na mimi mpaka tamati, tuendelee kufahamu yale makubwa kabisa ambayo yameweza kujitokeza. Huyu amefahamika kwa jina la Joshua Mhlakela, ambaye huyu ni mchungaji kutoka kule Afrika ya Kusini. Ameibuka na kudai kwamba amepokea ndoto kutoka kwa Yesu mwenyewe, akisema kwamba siku ya unyakuo na mwisho wa dunia itakuwa ni tarehe 23 au 24, kwa maana ya kwamba inaweza kuwa leo ama kesho mwezi huu Septemba 2025. Hii kauli bana imeweza kuibua mijadala mikubwa sana mitandaoni, hususan kupitia mitandao ya kijamii, ambapo taarifa hii imeenea kwa kasi sana, huku baadhi ya watu wakiamini kwamba hukumu ya mwisho inakaribia kutokana tu na namna ambavyo mchungaji amezungumza. Lakini pia wengine wameshaanza kujiandaa kwa ajili ya tukio hilo kwa kuuza mali zao na kuacha kazi zao, wakiona kwamba siku hiyo inakaribia. Lakini pia kauli ya mchungaji Mhlakela bana imeweza kuenea zaidi kupitia tag maarufu ya Rapture Talk kwenye upande wa TikTok, ambapo pia wengi wanashiriki kwa kutoa maoni yao mbalimbali. Tunaona baadhi wanaitikia kwa kutangaza imani yao kubwa kwamba hukumu ya mwisho bwana ni karibu. Lakini pia tunaona upande wa pili baadhi wanaendelea kuuza mali zao na kujitayarisha kwa tukio hilo. Bana, hii imeleta hisia pia mseto katika jamii, huku watu wakiwa na imani, wengine wakijiandaa kwa hali hiyo ya unyakuo ambao mchungaji ameweza kutangaza. Lakini pia wachambuzi wa Biblia sasa wamejibu kwa kusema kuwa hakuna anayejua siku wala saa ya kurudi kwa Kristo. Lakini pia wameweza kukumbusha pia maandiko ambavyo yanasema kwamba kwa mujibu wa historia ya kibiblia mara nyingi kumekuwa na unabii kama huu, lakini haukufanyika, kwa maana kwamba haukuweza kutokea, wakieleza kwamba imani hii ni sehemu ya imani ya kidini ambayo inategemea maelekezo na mabadiliko matakatifu, ambapo pia hakuna aliye na hakika ya lini au vipi kutakuwa na tukio la aina hiyo, yaani unyakuo. And right now, kiukweli unabii huu unasababisha mjadala mkubwa sana katika mitandao ya kijamii, ambapo watu wamesambaa kwenye njia mbili. Tunaona wako watu ambao wako kwenye imani thabiti katika unabii huu au wakiwa na shaka kwamba madai hayo yanaweza katokea ama vipi. Lakini pia taarifa hii inaonekana kuwa na nguvu ya kuhamasisha na kuleta mabadiliko ya kijamii katika mitindo ya maisha ya kila siku. Lakini pia mmoja sasa akichambua na kutoa mawazo yake kuhusu suala hili la mwisho wa dunia, kwamba yeye anaona vipi mambo yamekaaje. Mtazamaji wa Bio Media, tunatamatisha hili ambalo limeweza kujiri huko Afrika ya Kusini kupitia mchungaji mmoja ambaye ameweza kuzungumza kwamba yeye ameweza kuoteshwa. Maoni yako ni gani? Una uhakika na wewe kwamba dunia inatamatika leo ama kesho, na umejipangaje? Endelea kudrop maoni yako hapo na tutaweza kuiangazia kunako next video kozore kabisa. Jina langu ni Official Rose, ni mtazamaji. Uwe na wakati mwema, endelea kusubscribe, kushare, kulike, kucomment, itakuwa inapendeza.